Wale tawale wale tu mwachie. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, waheshimiwa wachungaji, wainjilisti ambao leo mmeweza kupewa nafasi hii, lakini mwinjilisti, waumini wote, wageni wetu kutoka maeneo mbalimbali, awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ilikuwa sio siku ambayo ningeweza kuwa hapa, lakini kwa neema za Mungu nimekuwa hapa. Nilikuwa niwe Arusha, lakini niseme tu, baba mchungaji, message ya kwanza ilikuwa ni jubilei yako, nikawa nina tukio. Message ya pili ikawa ni siku ya harambee, nilikuwa kwa Mama Steve, kulikuwa kuna shughuli. Mama Steve ni mke wangu, nampenda sana. Lakini message ya tatu ilikuwa ni hii ya leo. Ukweli ni kwamba ilibidi nijisute kwamba message ya kwanza, ya pili zote excuse. Nikasema ngoja nikimbie. Na kwa kweli sijawahi kukuona toka nizaliwe, ndio leo. Lakini niliheshimu kwa sababu hakuna mkubwa zaidi ya Mungu. Wanasema pamoja na ujanja wetu wote, lakini inapofikia kwake tunakuwa chini ya mkono wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umeitiwa kengele ambayo imegusa yule atutiaye nguvu, basi nilazimika kukimbia na kusema nirudi kwanza. Lakini niseme tu kwamba ni madhabahu ya kwanza nilipoingia wilaya hii ndio waliweza kunipa baraka zao hapa mbele ya mchungaji, ndio nikaendelea. Kwa hiyo kwa kweli hata leo asubuhi nimeamshwa na mwenyekiti wa jumuiya ya Ebeneza. Amekuja nyumbani kwangu asubuhi nikiwa bado hata sijaamka. Mimi nimelala saa 10 alfajiri. Majukumu yetu sio madogo. Kuna wakati mwingine usiku ndio inabidi uyafanye zaidi pale ulipopata wasaa. Lakini simu ya mwisho ilikuwa ni saa 9 usiku. Nilipigiwa na mtu kutoka wilaya ya Kilosa. Alikuwa amekata tamaa, anataka kuacha kazi. Baba mchungaji akasema, Roho wa Mungu amenisukuma kwamba lazima nikupigie wewe ili uweze kuniambia nimekutana na magumu 1, 2, 3, 4, 5. Nilimpa neno moja tu, unamtegemea nani? Akasema namtegemea Mungu. Nikasema ni heri wale wanaomtegemea Mungu wamepata baraka, lakini usimtegemee mwanadamu. Lakini nilichomwambia, usiogope, katika yote uliopitia ni Mungu ameyapanga. Sasa ni kipimo chako, endapo utayapita hayo, ndio mwelekeo wa mafanikio yako. Alikuwa hajala siku nzima, alikuwa amekata tamaa na alikuwa anaelekea kujiua. Nilimpa maneno ya nusu saa ya kumtia moyo, akasema ninakwenda kuoga, ninaenda kupika chakula, umenipa nguvu mpya, naenda kuanza kazi mpya. Huo ulikuwa ni ushuhuda wa alfajiri wa simu ya mwisho, ndio nikalala. Ndipo akaja mwenyekiti wa jumuiya kuniamsha na nikamwambia leo nimekuja kwa ajili ya kwenda nyumbani kwa baba nikasali tu. Kwa hiyo pamoja na majukumu yote niliyokuwa nayo Arusha, nitarudi Arusha, lakini Roho wa Bwana alinisukuma toka Arusha kwamba nije kuchaji.
Loliondo, lakini nakuja kuchaji katika Roho wa Bwana katika maisha yetu kubwa. Yeye ndiye sifa na utukufu tunamrejeshea. Umezungumza maneno mazito sana, mkuu wa jimbo. Nimekuwa nikitafakari pale, nikasema mimi nipo kwa neema, sio kwamba mimi ni mjanja kuliko vijana wote katika nchi hii, lakini Mungu aliamua kwa sasa niwe Ngorongoro, na nilisikia sauti ya kusema nimtume nani aende Ngorongoro, na mimi nikasema nitume mimi Bwana, nitakuwa tayari kwenda. Umeyazungumza mengi, mimi nitazungumza mawili matatu, then nitatoa wito wa serikali. La kwanza, wengi hatujaonana kwa ushirika wa Wasso pale sijapita, na maeneo ya Sakala nadhani sijapita. Niseme tu hodi. Mimi naitwa Mwalimu Raymond Steven Mwangwala, ndiye mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Nimekuja si kama bosi, si kama mtawala, nimekuja kama mtumishi. Na siku nitakapokuja kuondoka, nataka alama yangu ibaki hapo kwamba kuna mtumishi alikuwepo hapa akaondoka. Ndio maana hata leo mlivyonipanga na wainjilisti nilijisikia furaha na amani, kwa sababu nilijua niko na wainjilisti, niko na watumishi wenzangu. Niliwaomba nilipokuja kwamba naomba mniombee, na niliomba wachungaji wote kwa ujumla mtuombee. Lengo ilikuwa ni katika yale mazito maono tuliyoyabeba, ni namna gani yanakwenda. Nilisema endapo mtatuombea, tunaamini mtakuwa mmetufungua kwa kiasi kikubwa sana. Na mimi nimeanza kuyaona maombi yenu, kwa sababu hata tulivyoanza kuwapata wasaidizi, Musa alisema nitafanyaje hii kazi, lakini alikuwepo Haruni aliyemsaidia. Nilipotangulia hata mimi alikuja mkurugenzi, na nataka niwahakikishieni ni mtendaji ambaye amekuja kwangu na nikajua huyu tutaenda naye vizuri sana. Kwa hiyo katika lile zito ambalo nilikuwa najua ni la kwangu, lakini wameshakuja na wasaidizi. Lakini na kamati ya ulinzi na usalama nimewakuta wasaidizi wazuri, akiwemo DIO yupo hapa na wengine wote. Kabla sijaanza kuzungumza kwa nini tunakokwenda, nimeguswa sana na Bwana Gabriel. Gabriel bado, lakini Gabriel mimi nitakuanzishia, nitampa DIO shilingi 100,000 endapo utaamua kuanza, nitakupatia uweze kuangalia angalia hao utakayeona Mungu amekufungulia. Mimi leo nitatoa shilingi 100,000, hiyo hiyo kianzio. Utakapokuwa umefikia hatua uje unione, nitakupa hela. Unapotumikia watu, hususan watu wa kiroho, majaribu ni mengi. Unapopata mwenza anakurahisishia sana mizigo anapokusalia. Ndio maana unapoona ambaye angekuwa anapokea mizigo hapa, mama alibeba mzigo mkubwa sana wa kukulea, mama alibeba mzigo wa kukusomesha, lakini yupo wa kufanana na wewe ubavu, mifupa katika mifupa yako, ambaye ana wajibu mkubwa wa kuanza kubeba hii mizigo. Atakapokuja nyumbani, yupo mama wa kuwapokea, lakini mama mzazi ana wajibu wa kumsaidia baba ambaye kule anapokumwacha. Sasa nimekuachia huo mzigo, ni wa kwako, na naamini Mungu yupo pamoja na sisi na atasikia maombi.
Hiyo mshiko upo, lakini sikuhamasishi kwa sababu ya mshiko, kwa sababu ukikosea kuchagua mke umekosea maisha. Ukichagua kwa fashion ni bonge ya mzigo. Yaani nakwambia kuna mitihani tumeipitia, lakini ukifaulu mtihani wa mke umefaulu maisha. Hata ukiwa na uwezo wa upako namna gani, ukipata kikwazo nyumbani hutaandaa neno la kwenda kuwashughulikia. Lakini ukipata mfariji mzuri nyumbani, unakuwa na jambo la kwenda kutulisha sisi wanaume. Kwa hiyo huo ni mtihani, hilo ni la kwako. Ndugu zangu wachungaji, nimeyasikia maneno yenu, nimesikia neno lako la awali na libeba la kwanza la barabara. Mimi siku ya kwanza nafika, nilipita njia hiyo. Nilipokutana na ugumu wa barabara, niliweza kuagiza na kuweza kuhakikisha kwamba sasa nataka mabadiliko yaanzie kwenye njia niliyopita. Nataka mnihakikishie kama kuna mtu aweze kunithibitishia kama mliwahi itengeneza barabara Ngalasero hiyo. Kwa sasa hivi imeanza kupita kama lami, pamoja na kwamba ni mola. Ambaye anaweza akaniambia ilikuwa vile, anyoshe mkono. Leo tumefanya hivyo. Lakini tumefanya hivyo kwa nini? Tunasema huku ni watu, kuna watu na tunahitaji kufungua. Na tukifungua kwa barabara huku, nataka kuambia utakuwa ni mji wa ajabu sana na utakuwa wa kihistoria. Na itakuwa ni London. Hapa wanaita Loliondo, ninaamini walikuwa na maana ni London. Ni London kwa sababu mimi nimefika London. Mazingira yake yale ninayoishi pale kwangu hayatofautiani sana na kule London. Kwa ni watu ambao wako Eden, ila wameshindwa kujua wako Eden. Baba mchungaji, nilizungumza siku na hapa na nitaendelea kuzungumza na nina justification ya kuzungumza haya. Eden tunaambiwa ipo Mesopotamia, kwa maana Iraq. Lakini ukija Ngorongoro, fuvu la mtu wa kwanza, mtu wa kale limepatikana huku Olduvai Gorge. Mazao yale ya aina mbalimbali na yale matunda ya Adam na Hawa yamepatikana upande wa Sonjo, yako matunda ya kila aina. Ukianza kuangalia spishi za wanyama unaweza ukazikuta ukanda ule wa Olduvai wote, utakuta kila kitu. Zawadi hiyo baba mchungaji, ukanda ambao utakuta kila aina ya kitu tulichokisoma kwenye Biblia unakikuta hapa. Walichokuwa wanatuzidi watu weupe ni kwamba kila kitu kizuri kinatoka kwao, kitu kibaya kinatoka kwetu. Lakini sisi kiuhalisia, na hata kabla babu hajafariki, wiki moja kabla, babu wa Loliondo aliniambia nina vitu ambavyo vinataka nije kukuthibitishia Mheshimiwa DC, kwa nini tunasema huku kulikuwa hivi. Wiki moja baadaye akafariki kabla hajaweza kunithibitishia haya. Lakini tunaishi Eden, tunaishi kwenye neema, tunaishi kwenye kila kitu. Sasa ni sisi kutendea haki katika maeneo ya kwetu. Kazi yetu kama serikali sasa ni kuanza kufungua. Ninachotaka niwathibitishieni, tayari tuna bilioni 3.2 za maji. Tuna vijiji 8 ambao tunataka tufungue zaidi ya vijiji 8 ukanda huu na maeneo mengine, maji yaanze kuingia kwenye maeneo yao. Lami mmeiona hapo ni kilomita 49. Nimeshawaelekeza, nataka kilomita 40 ziwe zimeshakamilika ndani ya muda mchache, watu wa Loliondo waanze kuenjoy utawala wa lami ili waanze kuteleza. Tayari nimeshaongea na hata waziri wa ujenzi, naibu waziri alikuwa aje, amekuja wiki iliyopita, lakini waziri aliyepita kabla hajaondoka madarakani alikuwa aje. Nimewaomba roti nyingine ya pili ambayo tunahitaji tutoke pale kwenye kilomita 49 tusogee zaidi ya Ngalasero, tuongeze roti ya tatu na ya nne ili tuweze kufikia mto wa Mbu. Kwa hiyo sasa tukifungua hapo, baba mchungaji, tutakuwa ni sehemu ambayo ni neema. Wakawa wanasema kuna uwezekano Ngalasero ikawa ngumu sana kwa sababu pana jiwe, ni pagumu, pako namna gani? Nimewaitia mpaka mainjinia, nimekutana nao mkoani, nikasema fanyeni mfanyavyo. Kama Dar es Salaam kuna flyover Ubungo, nataka Ngalasero kuwe kuna flyover. Ili kama mnaona chini kuna ugumu, tutengeneze barabara ya juu ili mambo mengine yote yanapita chini. Kama inawezekana Dar es Salaam, anajidai mtu wa Kijitonyama, why not Loliondo? Why not Ngorongoro? Inawezekana. Kwa hiyo nimewaachia wasanifu wafanye kazi zao. Bahati nzuri, wiki iliyopita nimepata kuongea na viongozi wakuu, na ilikuwa ndio liwe neno langu la kwanza. Mheshimiwa Rais alinipigia simu siku ya Jumapili, lakini waziri mkuu niliongea naye, moja ya neno alionipa, wasalimie wana Ngorongoro, waambie tuko pamoja nao. Na nilipojaribu kuwaeleza yapi ambayo tunaweza tukafanya hivi, mama alinipa neno moja, mwanangu, kuna mama asiyemsikia mtoto, jua kwamba nimekuelewa. Kwa sababu, kwa nini ilitokea hivi? Tumefiwa na mheshimiwa mbunge, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema. Wakati mwingine ilikuwa kuna changamoto ni namna gani? Wakati mwingine walikuwa wanasema hata inawezekana hata tusizike kule, kila mmoja anakuja na maeneo ya kwake. Na aliyetoa taarifa rasmi kwamba sasa, mimi nilipigiwa simu alipofariki, sasa nitoe taarifa rasmi kwenye familia yao. Nikaenda na wasaidizi wangu, tuliondoka hapa saa 6 usiku, tulifika kule saa 10 alfajiri kutoa taarifa ya msiba. Na mimi nilielekezwa na serikali kwamba ndio nitoe taarifa. Wao walisema tunahitaji tuzike huku, lakini wao wenyewe wakawa wanachanganyana, tunafanyaje? Viongozi wakaniuliza, nikawaambia Ngorongoro ni sawa na Ilala, Ngorongoro ni sawa na Kinondoni, njooni na kitu chochote kile kitafika hapa. Ukweli ni kwamba tumemzika na tulimzika sawa na heshima ya mji wowote ule, hata angekuwa London, hata angekuwa ni Ilala, angekuwa wapi. Kwa mlioona kwenye TV au mliokuja mnaweza mkayazungumza haya. Tulimzika kwa heshima zote. Kwa kweli wazee walishukuru, hawakuamini. Walikuwa wanaamini labda ukija huku, labda tuko sijui si ulimwengu gani, lakini kumbe tunaishi vizuri kweli. Tuna matunda mazuri, tuna nyama nzuri, tuna vitu vizuri, tuna watu wakarimu, tuna watu ambao wanaweza kufanya vitu vya namna hiyo. Kweli baada ya ujio ule imefungua neema kubwa sana. Kila kiongozi anataka aje huko. Na nataka kuambia, Mungu akijalia, kuanzia tarehe 15 Mheshimiwa Rais anaweza akafika hapa mwezi ujao. Mwezi ujao. Na ndani ya miezi miwili tumempata Mheshimiwa Rais, tumempata Waziri Mkuu. Mwezi uliopita amekuja Mheshimiwa Rais. Mwezi huu amekuja Waziri Mkuu. Na mwezi ujao ratiba kama itakwenda, Mheshimiwa Rais atakuja. Na akija mama, ndio maana pa kumwambia sana. Baada ya kusali, nikamwambia ni namna gani nyanda za malisho tunaweza tukaziweka. Miujiza ya Mungu, walikuja kujitokeza watu wanasema sisi tuna milioni 800, tunataka tuweze kupima maeneo yote mtakayoyapata. Tuseme nini? Tuseme nini?
Kwa katika kila kitu kile ambacho tulikuwa tunaona kinafungwa, Mungu ameanza kufungua vile vifungo. Cha msingi, mafanikio ni vita. Mafanikio yoyote ni vita. Sugueni magoti. Peke yetu hatuwezi. Wako watu ambao wanalala kuamka kutaka kitu chochote kisifanikiwe, lakini watu wa Mungu mkisimama, vita hii tunaishinda. Nataka niwahakikishieni, tunaenda kumaliza hospitali ya wilaya na muda si mrefu tumeshaelekeza, tunataka angalau hospitali karibia zote zilizo za jirani zianze kulaza. Kuna hospitali wakati mwingine mnaweza mkawa na hospitali Sakala, eneo lingine limejaa, mfano eneo lingine la pale watu wanaweza wakalazwa. Kwa nini wasilazwe hapa? Kwa nini wasilazwe hospitali za wilaya? Hospitali za wilaya tayari tunakuja, tutapata vifaa vya kutosha vya matibabu vinakuja. Leo hii ninyi mtapata huduma sawa na mtu anayepata Mount Meru. Kimsingi ukipata mambo kama hayo umefunguka. Leo sikutaka nizungumze mengi, lakini nimeyazungumza hayo na mimi nimetaka kuambia, nimekaa miezi mitatu, lakini nimeshafanya kwa kushirikiana na wenzangu, tumeshafanya marekebisho makubwa sana na mengine yataendelea kufanyika. Kikubwa na cha msingi ni kutuombea, na muombeeni rais, kwa sababu katika wilaya zote nchi hii sisi ni miongoni mwa maeneo machache tuliyopata milioni 250 kwa ajili ya kituo cha afya eneo hili la Sale. Mpigieni Mungu makofi, kwa sababu yeye ndiye mwenye utukufu huo, na bado mambo mengi yanakuja. La mwisho, baba mchungaji, tuna ugonjwa wa COVID. Wilaya yetu na sisi umetushikashika. Msije mkadhani kwamba COVID hapa haipo. Wengi ukikutana nao wanakuambia hakuna COVID. Mimi nina data zote za wilaya na kila siku napokea taarifa na hali halisi ilivyo. Kuweni na tahadhari. Ninachowaomba, jana tumepokea chanjo nyingine. Zile chanjo tunachanja mara mbili, lakini tuna JJ Johnson and Johnson, mwisho wake itakuwa tarehe 15 mwezi huu. Ninawashaurini, chanjeni. Huwezi ukaelewa. Mnapowapeleka watoto shule, mnawapeleka wakajifunze, wakasome. Wakipata ile sayansi ndio wanakuja kuitumia kwetu sisi huku. Maombi peke yake. Wakati mwingine baba mchungaji anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ninaomba, tumewapeleka watoto waende kusoma, wamekuwa madaktari, wametushauri tuchanje, na washauri mchanje. Baba mchungaji hapa anaweza akanihukumu akasema, bwana, nataka hapo yachapwe maombi tu. Lakini tunaamini katika maombi, lakini wakati huo huo anasema ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Sisi tunaamini ukiugua ukimeza Panadol alafu ukichapa maombi kichwa kitapona. Sisi tunaamini ukiugua homa kali umeenda kwa daktari akikuchoma sindano ukamwomba na Mungu atapitia humo utapona. Kwa hiyo ninaomba chanjo haina madhara. Mama yetu Mama Samia amekuwa mtu wa kwanza katika chanjo. Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliwahi zungumza kwamba chunguzeni hizo chanjo. Wataalamu wamechunguza na wamegundua kwamba hazina madhara. Mama ametuletea chanjo zaidi ya milioni 1. Tumefanikiwa. Kwa sasa zimebakia chache. Na washaurini waumini, hata leo mkihitaji mtu aje, atakuja atawasaidia, akawachanja. Faida yake ni zipi? Wenzenu tumepelekwa kozi, Tumefundishwa na wataalamu faida ya hii dawa. Ya kwanza, hata ukipata COVID huwezi ukaenda ukalazwa au huwezi ukazidiwa sawa na yule mtu ambaye hakupata kitu cha namna hiyo. Lakini vile vile haiathiri kitu kingine chochote, kwa sababu kuna watu wengine wanasema wakati mwingine inaathiri mfumo wa uzazi. Si kweli. Kuna watu wengine wanasema unabadilika kuwa zombi. Si kweli. Si kweli. Si kweli. Kuna watu wengine wanaweza wakasema bwana, heshima nyumbani inaweza ikapungua. Si kweli. Si kweli. Hayo ni maneno tu. Mimi hapa ndiye nilikuwa mtu wa kwanza kuchanja katika wilaya yetu. Nataka mniulize, baba mchungaji, toka nimefika wewe unanifahamu, akili yangu imepungua? Hivi kuzungumza kwangu kumepungua? Afya yangu imepungua? Yaani bahati nzuri mimi nanenepa kuelekea ndani, lakini ningekuwa natoka nje mngeweza kuniona. Kwa hiyo ndugu zangu, yale yanayozungumzwa huko si kweli. Ukweli ni kwamba ukipata chanjo inakusaidia, ni sawa sawa na chanjo zile kama tulivyokuwa tunachanja ndui, tulivyokuwa tunachanja labda polio, tulivyokuwa tunachanja vitu vingine vyovyote, ndio sawa sawa na chanjo hii. Ninawaombeni kwa wale watakaokuwa tayari, mimi nimeshawashuhudia kanisani, huwa tunapita mbele kushuhudia. Mimi ni Mkristo mwenzenu, na kama ni Mkristo mwenzenu nasema niko salama. Na mimi bahati nzuri ni muombaji vile vile. Mimi namtegemea Mungu katika ya kwangu, simtegemei Kalumanzila. Yeye ndio anayenifanya kuwa hivi, na naamini katika yeye toka nimezaliwa mpaka sasa, ndio malezi yangu. Mke wangu ni muombaji, yeye ndio mwinjilisti wa kanisa, mimi ndio bishop wa nyumbani. Huo ndio ukweli. Baba mchungaji, umewekea mikono hapa, lakini niliwahi mwambia mke wangu neno moja kwamba tukiwakumbuka wakina Yakobo, tukiwakumbuka wafalme katika Biblia, walikuwa wanawabariki watoto wao. Nikasema kwa nini mimi baba nisiwabariki watoto wangu? Na mimi huwa natoa baraka kwa watoto wangu kabla ya wachungaji, kwamba nawabariki wanangu, unapokwenda kwa masomo, masomo yako yaende vizuri, na wanafanikiwa. Kwa hiyo ninaomba na mimi nimepewa mamlaka kwa muda ambao nitakuwepo hapa. Kwanza naombeni ushirikiano wenu, lakini pili naomba maombi yenu. Ninayo energy ya kutosha, lakini nikipata energy ya maombi naamini itanichaji zaidi tuweze kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo ninachowaombeni watakao kuwa tayari kuchanja, baba mchungaji, niko tayari kuleta hata sasa hivi kuwapigia simu ili muweze kuzipata hizi kabla ya tarehe 15. Mkija hizo zinazokuja zilizopokelewa jana, unatakiwa uchanje mara mbili. Unachanja leo, baada ya siku 28 unarudia kuichanja tena. Kwa hiyo ni nafuu ungenufaika hata na haya ambayo ukichanja mara moja ndio imetoka, unakuwa huru kama mimi hapa. Ikija ile ya pili na yenyewe inakuja vile. Unajua Tanzania tatizo ndugu zangu sisi ni waoga kweli wa sindano. Sasa pigwa mara moja tu kuliko kurudia rudia. Walio tayari wanyoshe mkono. Mimi nawaletea tu, wala msiofu. Baba mchungaji ameniruhusu hapa. Samahani baba mchungaji. Jamani, sio kwamba utatengwa na kanisa. Baba mchungaji ameniruhusu. Sijui baba mchungaji, si ndio? Si mmeniruhusu? Watakao kuwa tayari njooni, inawasaidia. Kwanza hata haiumi. Haiumi. Yaani wanapotoa dawa ndio unaweza ukasikilizia labda mimi nimechomwa. Yaani akikuchoma hapa usikilizii. Kakiingia pale labda ameweka tu dawa kidogo, unashtuka kidogo, basi maisha yanaendelea. Unaendelea. Mimi nijisikia radha baba mchungaji. Kwa hiyo ninawaombeni kwa yeyote aliye tayari. Kuna mtu mmoja ambaye amenishuhudia juzi. Mimi mama yangu aliugua na COVID.
Ile ya kwanza nilihangaika kweli kweli kuokoa uhai wa mama yangu. Nilipomuokoa, ilipokuja tu chanjo, alikuwa wa kwanza na yeye akanipigia simu, mwanangu umechanja? Nikasema mama, mimi nimeshachanja na wewe naomba ukachanja. Mama yangu amechanja. Kwa hiyo hata ninyi mkichanja, hapa mlipo mnaishi na watu wengine tayari wana hivyo vitu. Lakini ukiwa nayo kama mimi hapa nakutana na watu wengi, niko huru, inatusaidia. Nimepoteza muda mwingi, lakini jamani, mimi Wamisi nilikuwa sijawaona watu wengine hapa, ningekaa tu bila hata kuzungumza. Alafu sijawahi ona hata na mkuu wa jimbo. Sasa hata asinione nazungumzaje kweli jamani? Na nimepokea upako wa mkuu wa jimbo hapa. Hivi si lazima nianze kuchajia humu ili nikitoka huko nje nalipua tu moja kwa moja. Sasa wale waliofunuliwa na walioona kwamba ujumbe umewafikia wanyooshe mikono ili kwamba baadaye niweze kuwaagizia watu wengine waje kuja kuwatembelea. Rosa, umechanja? Basi kwa watakao kuwa tayari, baba mchungaji, nipo tayari kuwaletea maafisa wa afya leo, mkapata hiyo huduma, mkaendelea, muwe huru. Ipo siku itakuja kulazimika kwa mnaotoka nje ya nchi. Marekani tumealikwa kwenye kikao kimoja cha Geopark. Moja ya sharti wanatuambia njoo na kitu cha COVID, cheti. Hivi sasa hapa imetokea siku moja anasema ngoja na mimi muumini mmoja basi nimchukue hapa alafu hajachanja, kwamba anajiuliza mpaka achanje. Sasa amekosa fursa hiyo. Kuna mtu asiyetaka kwenda hata nje hapo? Nani ambaye anapenda labda kwenda Marekani hapo? Asiyependa anyoshe mkono. Anayependa anyoshe mkono. Sasa unatakiwa uende na hicho cheti. Hauwezi ukaenda kwa maombi peke yake, utahitaji uonyeshe nini? Cheti. Basi mimi ujumbe wangu ulikuwa ni huo. Ninachowaahidi, tuombeeni, tutawaletea mafanikio makubwa sana. Ninachowaahidi, viongozi wako tayari kuja huku na wameshaanza kuja. Ninachowaahidi, tutawachieni utumishi uliotukuka. Hatutafanya kwa ajili yetu, ila tutafanya kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu yeye ndio aliyetupa na sisi tunafanya kwa niaba yake yeye. Baba mchungaji, ninakushukuru sana, ninakushukuru sana. Basi mimi niishie hapo, niseme tu Mungu awabariki sana. Kwa ambao mnifahamu, mimi ndio mkuu wa wilaya, na wale watakao kuwa tayari mumuone DIO hapo, nitakuwa nje hapo, tunawasubirini na sisi tuweze kuwaita watu wetu. Mungu awabariki, asanteni sana.
Makofi mengi. Niseme mambo matatu. Jambo la kwanza, mkuu wa wilaya tumekuelewa, si ndio jamani? Tumemwelewa. Inawezekana tunatafakari polepole, lakini nadhani baada ya muda mfupi hii mbegu uliyoipanda utaona matunda yake. Lakini la pili ni kushukuru kwa ajili ya Gabriel. Niseme Gabriel amekuwa na bahati, ana cheti cha ndoa kilicholipiwa, ana mtu aliyemwahidi fungu la 10 na yuko hajaondoka, na ni mtu wa nafasi ya juu tu, ameshabuku na mdhamini. Sasa shida ni hii moja tu, lakini naamini kwa ajili ya leo mambo yatakwenda vizuri. Na mimi naomba nikushukuru sana kwa mchango wako huo, unaweza ukafungua mambo. Lakini jambo la tatu, nitumie nafasi hii kukupa pole kwa ajili ya msiba wa aliyekuwa mbunge wetu Ole Nasha, na tulikuwa tunafuatilia pia. Niseme tunakushukuru sana kwa jitihada zako. Najua pamoja na huzuni, lakini ulikuwa kwenye mchakato wa maandalizi na sisi tumeshuhudia kwamba mambo yalikwenda vizuri. Nikupe pole wewe na viongozi wote wa wilaya yetu kwa ajili ya msiba huo mkubwa ambao umeipata wilaya yetu ya Ngorongoro.
Tunakukaribisha sana Wasso, Sakala, Arash na maeneo mengine ambayo ni sehemu zako za kuwatumikia watu wa eneo hili la Ngorongoro. Karibu sana. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, Mungu awabariki. Mmekuwa watulivu, lakini kama tumemuelewa tuchukue hatua. Na unajua neno linalosema kwa uzito, ulimwona anarudia, anasema kwa nguvu, anasema kwa uzito. Nataka niseme ni kitu kinachotoka ndani ya moyo wake kwa ajili ya manufaa yetu. Tukitoka hapo nje, hebu semeni neno ili tumwambie, maana tutakuwa naye kwa dakika chache ili walau shughuli iweze kufanyika.
Wale.